Kakamega hoye! Kakamega hoye! Happy New Year! Asanteni sana. Ningetaka kuchukua nafasi hii kulete salamu za familia yangu kwa watu ya Ingo na kusema tumefurahi sana vile mmetukaribisha. Mimi sio mgeni sana hapa Kakamega. Miaka mingi iliyopita nilikuwa nafanya kazi hapa Navakholo nikiwa DO hapo mbele ya Nambacha, area hiyo yote mimi najua, na kwa hivyo nimefurahi kurudi hapa nyumbani na nimshukuru Cleo Malala, nimpongeze kwa hii tournament ambaye amepanga for 6 years ya kuinua vijana wetu. Tumpigie makofi. Hii ndio njia ya kuinua vijana, kuwasaidia kwa talanta, kwa kuwasaidia kwa michezo, ndio wakuwe occupied, wajibudu kama vijana, ndio watakuja kuwa watu ya maana hapo mbele. Kwa hivyo tumefurahia sana vile tumeona finals hapa, semi-finals ya watu ya Kakamega na watu ya Bungoma, na wale wataenda finals, tunatakia nyinyi kila laheri and be the best team win. Ile ambaye itakuwa ambaye hata shida mwaka huu watashinda mwaka ujao. Mimi nimekuja kusema watu ya Western tunatafuta marafiki wapya, kwa sababu yule tulikuwa tunafikiria ni rafiki wetu alitugeuka. Si mnamjua? Sasa unajua mimi nilifanya makosa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika mtoni akaniambia nishuke, akaendelea na gari. Sasa tumeamua pale kwetu mlimani tunajipanga, na Januari tutatangaza maneno. Sisi natafuta urafiki na watu ya magharibi, tuunde serikali pamoja na watu ya Mlima Kenya na watu ya magharibi. Muko tayari? Na mnajua the last time watu ya magharibi mliunda serikali ni siku mlishikana na watu ya Mlima Kenya. Mwaka wa 2002 watu ya magharibi na watu ya Mlima Kenya tukashikana, mzee Mwai Kibaki na the late kijana Wamalwa akiwa vice president, tukaunda serikali. Na vile nimesema, nilikuwa naongea na maredio zenu, nyinyi watu ya magharibi, numbers yenu inatosha. Nyinyi muko zaidi ya kura milioni 5, na hizo kura zenu milioni 5 ni za maana sana, lakini makosa imekuwa mkipatia mtu mwingine akatetee nyinyi. Sasa kuanzia hapa kwenda mbele, meza ya kitaifa mkuje direct, akuja ana kupitia mtu ya katatu ya katikati. Si mtakuja direct kwa meza? Kwa sababu mnatosha na muko na vijana wenu, huyu Cleo Malala, huyu Eugene Wamalwa, Bwana Natembeya, muna viongozi wa kutosha wa kuongoza jamii yenu. Mkuje kwa meza ya Kenya, muungane na Wakenya wengine, tukiweko watu ya mlima, tuunde serikali pamoja. Watu ya magharibi, muko tayari? Wangapi mnasema muko tayari tutembee pamoja? Kwa hivyo sisi pale tumejipanga, tunakusanya kura yetu kama milioni 10, na nyinyi mkusanye milioni 5, na wengine milioni 4, wengine milioni 3. Tusanye kura elfu milioni 20, ndio tuamue hii Kenya yetu itakaa namna gani. Kwa hivyo sisi tutaendelea kuja hapa kutembelea nyinyi, kwa sababu hapa muko na rotuba nzuri sana, lakini iko shida ya Mumias Sugar, iko shida ya Nzoia Sugar, mambo ya barabara hakuna, mambo ya stima hakuna, mambo ya maji hakuna. Kazi ambayo inatakikana kufanywa hapa magharibi ni kazi nyingi sana, na inahitaji nyinyi mkuwe mmejipanga vizuri, na sio kupewa vyeo peke yake. Mnatakiwa mfanyiwe kazi kwa sababu mnalipa kodi. Na kwa hivyo tukienda mbele, watu ya Western Kenya tunataka tutafute urafiki wa viongozi Eugene Wamalwa, huyu Cleo Malala, we are working together with the rest of the people of Kenya, na tutasaidiana tukienda mbele. Tumekubaliana watu ya Kakamega? Tumekubaliana? Kwa hivyo sisi tunatafuta urafiki, na mimi najua nyinyi ni watu wazuri, ni watu waungwana, na tutaelewana tukiendelea mbele. Na ndio tumemwambia serikali, Hapana shika hii vijana yetu na kuteka hao nyara, hao maGen Z. MaGen Z mko? MaGen Z mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana na tunapongeza nyinyi na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao maGen Z wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu Wakenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana maGen Z? Tumekubaliana? Na kwa hivyo tunataka vile rais alikubali iko utekaji nyara. Hapo mbeleni alikuwa amesema hakuna. Juzi akiwa huko Homa Bay amesema iko na itakomeshwa. Haijakomeshwa kwa sababu wale ambao walikuwa wametekwa nyara hawajaachiliwa waende nyumbani. Tungetaka kumwambia rais, ni zaidi ya masaa 30 tangu uongee. Wacha maongeo yako ionekane ni ya maana. Hao watoto walikuwa wametekwa nyara, mwambie polisi wako wawaachilie waende nyumbani wakajiunge na watoto wao wakati ya kusherekea mwaka mpya wa 2025. Wangapi wanasema hao watoto waachiliwe waende nyumbani? Mimi nimeshukuru sana, sana, sana. Mimi natakia nyinyi mwaka mpya 2025 wenye furaha na fanaka. May God bless you. May God bless you abundantly. The people of Western people, you are great people. We look forward to a good relationship going forward so that we can build this country together. Asanteni sana. Thank you very much.
Asante, asante.